Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 28. Aliwekewa zuio na watu kazini kwake. Mazuio unayowekewa na mtu anayekuchukia, hakupendi, hapendi maendeleo yako, hapendi maisha yako, hapendi familia yenu, anawekeni zuio tu. Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 28. Biblia inasema ilimpendeza Dario mfalme kuinua, kuweka watu kwenye vyeo vikubwa vitatu, na miongoni mwao alikuwemo Danieli. Biblia inasema Danieli alipata kibali kuliko wakuu wote kwa sababu roho ya Mungu, roho bora ilikuwa ndani mwake. Na hawa wakajua kwa mwenendo huu, kwa maisha haya, huyu ndugu kesho kutwa atakuwa bosi wetu, tumshughulikie. Na hawa walipokuja wakamwekea Danieli zuio, lakini likawa ni zuio la kiibada. Waligundua siri ya Danieli, nguvu ya Danieli, ushindi wa Danieli upo kwenye magoti. Wakatunga sheria kwa hila, wakaipeleka kwa mfalme, wakasema, mfalme, tumeona sisi mabosi hapa, mtu yoyote asiombe dua kwa Mungu yoyote isipokuwa kwako mfalme. Wakajua Danieli hawezi kuomba dua kwa mtu, anaomba dua kwa Mungu. Wakamwekea zuio kwa makusudi. Alafu akaa pembeni, wanamwangalia ataenda ibadani. Hello. Hujawahi kuona unafanya maombi kwenye familia ama kazini, watu wengine wanakasirika, lakini wao wakiomba wewe haukasiriki, wewe ukiomba wao wanakasirika. Wanataka mfanane, kwa wanakwenda wanapiga eneo la maombi, wanazuia maombi ya Mkristo. Yakizuiwa hana mawasiliano na mbingu. Yeremia 33:3 niite. Kwa Danieli akawekewa zuio na wenzake, lakini zuio hili wakalileta kwa ila, wakazuia maombi yasiombwe. Tunajibu swali, kwa nini tuombe maombi ya kuondoa zuio? Danieli alipojua, ndivyo Biblia inavyosema, Danieli sura ya 6, alipojua kwamba tayari ameshawekewa zuio, imeshapigwa marufuku, alifungua dirisha lake kuelekea Yerusalemu, akapiga magoti mara tatu kama ilivyokuwa desturi. Wewe baba, wewe mama, desturi yako ni ipi? Watu wanaokuzunguka wanaijua desturi yako, wanaijua rangi yako. Sisi kanisa letu hili ni kanisa la maombi. Kwa watu wakija Ijumaa usiku hapa wanatukuta tunaomba kwenye mkesha. Watu wakija hapa usiku Jumamosi wanakuta tunaomba kwenye maombi ya mkesha. Watu wakija ibadani Jumapili wanakuta tunaomba. Ndiyo desturi yetu, ndiyo tabia yetu. Ukiingia ndani ya kanisa hili ukakataa maombi, utapwaya. Makanisa hayafanani. Kwa kanisa liliyoko Efeso, andika, walipewa ujumbe wao. Ukiingia ndani ya kanisa hili ninalolichunga mimi, lazima umpende Mungu kwa njia ya maombi sana. Kwa kama wewe hela yako ndiye inayokusaidia kuomba, mimi nakwambia utaomba, hela utaiweka pembeni kwanza, kwanza uombe.